Kwenye kigoda chako, tuanze taarifa zetu. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amewaonya vikali wanaonuia kushiriki udanganyifu na wizi wa mtihani wa KCSE. Belio amesema kuwa tayari washukiwa kadhaa wamekamatwa na kuanika karatasi gushi za mtihani kwenye mitandao ya kijamii. Wakati huo huo, tume ya mtihani nchini KNEC imetangaza sheria mpya kwa wakuu wa shule watalazimika kuchukua karatasi za mtihani mara mbili kwa siku ili kupunguza visa vya udanganyifu. Mtihani huo wa KCSE umeng'oa nanga hii leo na Sida Chazima ana maelezo zaidi.
Mwendo wa saa 12 asubuhi, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang akiandamana na maafisa wa usalama na walimu wakuu wa shule za sekondari katika kaunti ndogo ya Westlands alifanikisha ufunguzi wa kontena ya mitihani. Huku mtihani wa kidato cha 4 wa KCSE uking'oa nanga kirasmi leo hii, Wizara ya Elimu inashikilia kuwa imejizatiti kuhakikisha kuwa visa vya udanganyifu vimepungua.
The amount of investment that we are putting into protecting the integrity of examination should not be, we should not be doing that. We are here at 6 o'clock because we want to police ourselves. It is not right. It is not right. We should be able to leave our children to be children.
Kwa mujibu wa Belio, tayari washukiwa kadhaa wa uuzaji mitihani katika mitandao ya kijamii washatiwa mbaroni.
We've been able to deal with quite a number of spaces on social media. Quite a number of them have been brought down. Quite a number of them have been closed. Quite a number of people have been arrested. Quite a number of these people have been arrested. This week, we are very sure we shall continue being very hard on these social media fellas who are giving us challenges.
Wanafunzi walio katika maeneo yenye utovu wa usalama haswa katika pande kadhaa katika kaunti ya Baringo wamehakikishiwa kuwa serikali ishajipanga sawasawa kuwalinda wakati huu.
From the mapping that they have done, and as you saw last week, we were able to, a large extent, deliver the KCPE and KPSEA exam without much challenge, and they have secured most of the places that we were having challenges.
Na huku maeneo kadhaa nchini yakikumbwa na mafuriko kutokana na mvua inayoshuhudiwa, Wizara ya Elimu inaarifu kuwa kunazo ndege za kusaidia kusambaza mitihani katika maeneo yaliyoathirika. Kadhalika, wizara imewapa walimu wakuu uhuru wa kuhamisha wanafunzi kutoka maeneo yaliyofurika. Ndani ya wiki tatu, mtihani huu utakuwa umekamilika. Wizara ya Elimu imeashiria kuwa i tayari kufanikisha shughuli ya kusahihisha karatasi za mitihani ili kuwezesha matokeo kutolewa kwa haraka. Sydney Chazima, NTV.
Kwingineko ni kwamba kongamano